Wakati wowote mwanamke anakufanyia haya mambo, muache as soon as possible. Girlfriend, wife or mwanamke ambaye anajaribu ama anakupiga, anafanya kila kitu ambacho mwanaume anafaa kufanya. No woman cheats by mistake. Wakati wowote mwanamke, girlfriend, wife ama mtu ambaye unanuia kumfanya kukuwa bibi yako, mko katika mahusiano, akikufanyia haya mambo, huyo muache as soon as possible, as up. Jambo la kwanza, mwanamke ambaye anajaribu ama anakupiga. Ninajua wanaume wengi wamejificha katika mahusiano ama katika ndoa ambazo wanakuwa beaten, wanakuwa brutalized, wanakuwa battered, lakini kwa sababu ni mwanaume anajificha na kusema mwanaume ni kuvumilia. Hakuna kitu kama mwanaume kuvumilia katika hali ya kuchapwa. Ikiwa mwanamke anaonyesha dalili ya kukuchapa ama anajaribu kukuchapa, kuna ile ya kucheza kucheza, lakini kuna ile ya kukua serious kuwa anataka kukugonga. Hiyo ndugu yangu, tembea na utoke katika hayo mahusiano, kwa sababu huyo mwanamke wakati uta entertain hiyo kuchapwa mara ya kwanza, itakuwa ni mazoea na atakudharau na atakuja kukuaibisha mbele ya marafiki zako akikupiga. Namba 2 ni mwanamke ambaye anataka kukua mwanaume kwa nyumba. Huyu mwanamke ni yule ambaye anafanya kila kitu ambacho mwanaume anafaa kufanya. Anajaribu kukuonesha kuwa wewe sio mwanaume pale, ila wewe ni mwanamke. Ukishaona dalili kama hizo, mwanamke ambaye anataka kujifanya kukuwa mwanaume kwa nyumba, muondokee, muachie hiyo nyumba basi akuwe mwanaume, na wewe uende utafute mwanamke ambaye atakubali kuongozwa na mwanaume. Mwanamke yeyote yule ambaye hataki kuongozwa na mwanaume, huyo ni mwanaume ambaye unakaa na yeye, sio mwanamke. Tafadhali bro, walk out of that relationship. Number 3, disrespect. Mwanamke ambaye anakuonesha dalili yoyote ya kutoheshimu, ondoka, kwa sababu ukizoea ama ukivumilia hizo disrespects itakuwa mbaya sana na atakuaibisha mbele ya umati, marafiki zako, familia yako. Hata utakuwa umeleta mandugu zako, madada zako kwa nyumba, kwa sababu ya kutokuwa na heshima na wewe, basi pia wale family members atawakosea heshima na anaweza wafukuza kwa hiyo nyumba. Number 4, if she cheats. Kama mwanamke anakucheat, no woman cheats by mistake. Hakuna mwanamke ana cheat kwa kimakosa, ni kitu ama ni jambo ambalo anakuwa amepanga kutoka kitambo. Amekuona, amekuchunguza na ameona kuwa wewe huwezani na hiyo kitu, ama amekuona kwa sababu amekudharau, amekuchukulia hivi hivi, anaweza akakuchapa, basi haezi akakuheshimu. Na wakati wowote mwanamke anakucheat, ina maana kuwa amekosa heshima kwako, amekosa imani kwako, na mapenzi kutoka kwake kwako yameisha, hana hisia na wewe tena. Na jambo la mwisho ambalo ni la tano, submissiveness. Mwanamke ambaye hawezi submit kwako, ina maana kuwa huyo mwanamke hata upande juu ushuke chini, hawezi akasubmit kwako. It's better you walk out and look for somebody who is able to submit to you, who is able to respect you, who is able to give you whatever you need. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?